29,879. Kati yao walimu wa shule za msingi 16,751 na wa sekondari 13,128. Na walimu hawa tuliagiza wapelekwe kwenye shule zenye upungufu. Wapelekwe kwenye shule zenye upungufu. Uzoefu wangu, maana mimi nimetoka huko huko, shule za mjini zinakuwa na walimu wengi kuliko za pembezoni. Leo njoo hapa, tafuta shule moja, hii shule inaitwa gani? Kizota. Kizota kuna shule. Nenda Kizota, uliza walimu wako wangapi, watakuwa zaidi ya 50. Nenda Chinangali ya huku, sio hii hapa mjini, ya huku. Nenda huko uliza shule ya msingi Chinangali wako wangapi, utaambiwa walimu wako 12. Huku kuna 50, wale kule 12. Sasa chukua halmashauri yako pale makao makuu ya mji na kule, kila mmoja ameshachukua picha ya halmashauri yake. Umeshajua shule ya mjini na ile shule ya kijijini umeiona ina walimu wangapi? Nakuuliza swali. 4. Na ya mjini 42. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa kikao hiki cha wadau. Katika hili mlizungumze na mtoke na suluhisho. Na suluhisho lenu hilo litakwenda nchi nzima. Juzi nilikuwa Musoma, nilikuwa pale kijijini Rorya, nikakuta shule ya msingi Rorya. Nikaenda Kinesi, shule ya msingi Kinesi. Kule Kinesi nimekuta walimu 8. Shule ya msingi Rorya walimu 37. Sasa mimi nasitaje kuagiza. Pale pale niliagiza walimu kadhaa wahame hapo waende Kinesi, na kesho asubuhi niwakute Kinesi. Na nikawaambia bahati mbaya mlionayo leo niko Rorya, sijaenda Tarime, naenda Musoma afu narudi Tarime. Sasa napokuwa naenda Tarime, napitia kwanza Kinesi afu ndio naenda Tarime. Nataka nikute walimu, nisipowakuta mtafute mbebeo wa kunibebea. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wewe unaweza kusema hilo hilo. Hebu mwangalie eneo hilo. Maafisa elimu, maafisa taaluma, mko hapa. Pelekeni mgao unaofanana kwenye maeneo haya. Najua shule za mjini maafisa wote wa makao makuu wanakuwa labda wake zao.
Jumuisha fedha za tozo. Tunakumbuka mwaka 2021 kulikuwa na fedha za tozo ambazo sisi mkoa wa Dodoma tulibahatika kupata milioni 287,500,000 na iliwezesha kujenga madarasa 23. Lakini tulibahatika kupata fedha zilizojulikana maarufu kama za busti ambapo tulipata bilioni 10 milioni 663,600,000 na ziliwezesha ujenzi wa madarasa 169 pamoja na matundu ya vyoo 154. Lakini tuna miradi iliyokuwa maarufu kwa jina la SEQUIP ya sekondari ambayo tulifanikiwa kupata shilingi bilioni 27 milioni 312,651,681 ambapo iliwezesha ujenzi wa shule mpya 26, vyumba vya madarasa 427, matundu ya vyoo 871, vyumba vya madarasa 8, vyumba vya maabara 8 na nyumba za walimu 11 pamoja na mabweni mawili. Lakini kuna fedha tulipata zikijulikana kama SWASH, mradi huo ambapo tulifanikiwa kupata milioni 554,577 ambapo ziliwezesha ujenzi wa vyoo 52 katika shule za msingi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka mitatu hii hakuishia hapo kwenye sekta ya elimu. Pia tulipata fedha toka TEA kiasi cha shilingi milioni 750 ambapo tulifanikisha kujenga shule mpya ya mkondo wa Kiingereza katika jiji la Dodoma. Tulipata fedha toka Barrick au miradi iliyojulikana kama Barrick pia kupitia kwa rais wetu, ambapo mkoa wa Dodoma ulipata shilingi bilioni 1.62 na kuwezesha ujenzi kwa ajili ya upanuzi wa kidato cha 5 na 6, vyumba 21 vya madarasa, mabweni 5 na matundu 32 ya vyoo. Pia tulipata fedha zilizojulikana kama EP4R Kiasi cha shilingi milioni 662.7 zilizowezesha pia ujenzi wa kidato cha 5 na 6, vyumba 8 vya madarasa, mabweni mawili na matundu 61 ya vyoo. Lakini tulipata fedha zilizojulikana kama GPE Lens namba 2, namba 2, kiasi cha shilingi milioni 57.82 ambazo ziliwezesha ujenzi wa madarasa mawili, matundu ya vyoo 4, matanki mawili na meza 14 kwa shule za msingi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tulipokea fedha za elimu bila ada kwa shule za msingi na sekondari shilingi bilioni 35 milioni 520 laki 532. Mkoa wa Dodoma pia ulipokea magari 17 kwa ajili ya maafisa elimu division ya elimu ya msingi na sekondari. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokea vituo vya walimu TRC vilipokea kompyuta 151, projekta 16 na mashine 16 za kuprinti. Tunafahamu sasa zimeongeza mazingira mazuri ya walimu kufanya kazi zao pamoja na usafiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tulipokea vishikwambi 12,065 kwa walimu wote wa shule za msingi na sekondari, maafisa elimu kata, maafisa elimu ngazi zote za halmashauri na mkoa, na kufanya sasa ufundishaji kwa njia ya tehama, upataji habari na kujisomea kwa walimu kumeweza kuimarika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa pia ulipokea idadi yote hayo yalipelekea idadi ya wanafunzi kuongezeka kwa madarasa ya awali kutoka wanafunzi 77,927 mwaka 2022-23 mpaka kufikia wanafunzi 77,210 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapa niseme kuna shule zimejengwa za awali ambazo kwenye historia tulikuwa tunafikiri zinapatikana tu kwenye shule binafsi. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulipokuwa tunasoma wazazi walikuwa wanatuchapa kutulazimisha twende shule kwa sababu unatamani kulala asubuhi. Lakini sasa hivi mwanafunzi anamwamsha mzazi, anamwambia mama anachelewa shuleni kwa sababu shuleni kuna bembea, shuleni kuna mtelezo, shuleni kuna michezo ambayo inamvutia.
Makofi kwake tafadhali. Na step anaipatia kweli kweli. Haya, kiongozi wa kwaya, pokea. Pokea makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi hapo, kiongozi wa kwaya. Makofi mengi tafadhali.